Maxwell. Mimi naweza kubali tu hadi aturudi tu. Mimi siwezi fikiria hizo na Maxwell. Na naweza hadi kubali kwa side chick.
Ati?
Naweza kubali kwa side chick. Juu ile nimconvince be come, come, tulia man.
Uh-uh.
Ona usikue hivyo.
Hey.
Be usikue hivyo.
Hey, nishike na thao please.
Tulia. Tulia, be tulia.
Ah.
Tulia, tulia man.
Hey, mfupi, wani mfupi? Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Now, guys, I have decided to also look for another guy, Nito Malaria, and we're going to do a follow-up on the relationship yake na Wambo. As you can remember, tulifanya episode a while back. Sasa, uko aje?
Poa. Niko poa na niko mbaya, niko poa lakini.
Hey, una sound sad.
Niko tu poa.
Uko poa? Okay, so nakumbuka your girlfriend reached out, akakuja akaniambia hamko sawa nini nini. So after your episode, what happened?
Hakurudi kwa nyumba like alikuja hadi haikuishia hapo. Venye tulifika hivi kwa kupanda gari, alipanda gari yake nikaanza kumfuata hadi hao maboyo matatu akaanza kunishika like achana na huyu dem. Alikuwa like hajairudi kwa nyumba hadi wa leo. Yeah.
Na vitu zake?
Vitu zake alikuja alituma na sister yake akuja azichukue. So nikamwambia sister yake asijaribu kuingia kwa hiyo nyumba kaa huyu dem hajakuja, acha akuje. Sasa nikapigia huyu dem simu, huyu dem hapick na try nini hapick. Sasa akasema akakuja akatuma message baadaye akanambia ati kama hizo vitu ndo upe mademu wako. Nikaja sasa lakini mimi sina dem man. Sasa mbona ananiambia hivyo man? Na mimi sina dem.
Ah, lakini hata wewe hiyo siku unajua venye ulichoma by the way. First of all, ulimuita Shaniz. Alikuwa sijui anamuita Shaniz na yeye anaitwa Wambo. Like kwa nini uka confuse majina?
Jina yake ni Shaniz. Shaniz Wambo.
Oh, Shaniz Wambo.
Yeah. So
Na mbona alikuwa anasema unamuita Shaniz au maho wako?
sijui huyu dem mi sijui. Huyu dem imagine hadi venye tulikuja hapo hiyo siku. Ili tumetoka vizuri hadi tumekula hadi lunch imagine. Sasa hii like
Wewe una feel aje saa hizi?
mimi na feel like hii dunia tu. Hii dunia ningekuwa tu naweza jifungia tu pale tu like jifungie lakini inauma man, inaniuma.
Ah, but unajua watu walikuwa wanasema ati nyinyi ni watoto, mfocus na masomo.
Na ukasema sina watoto.
Mfocus na masomo, mwachane na mambo ya relationship.
Imagine sisi watoto, sina watoto wakubwa. Huyu dem ni mtu mkubwa. Kwanza mimi alikuwa anasema ati sina ndevu. Sawa tu. Hizi ndevu ni sawa.
Lakini si hauna.
Ziko seed bell, ziko tu venye huwezi ziona, ndio hizi nazifeel.
Okay. Zitakuja lini?
Ziko karibu tu kumea.
Wow. So like wewe ulikuwa una feel kama kwa hiyo relationship kama alikuwa na ku overpower ama what was the dynamic of your relationship na yeye?
Tulikuwa tu poa like nikimwambia kitu anafanya, akiniambia kitu nafanya.
Oh.
Alikuwa anafanya hivi, alikuwa ananifulia, anapika. Vitu zote zenye duty za mama anafanya, alikuwa anafanya. But all of a sudden akaniambia tukuje hivi, si ndio? So kukuja napata hapo mko na yeye, sijui hata amekupigia simu. Sasa hadi nikashindwa rada like kumbe alikuwa beshte yangu pia, alikuwa mtu wa beshte yangu tena. Yeah. Nilikuja nikaanza kufuatilia beshte yangu alikuwa na nini na beshte yangu.
Wait, ati? Beshte yako na yeye?
Yeah. Yeah. My Maxwell. Yeah, nilisikia ati ana nini na Maxwell. So sasa nikaa kwa Maxwell.
Wow.
So Maxwell pia najaribu kumpigia simu apick, pia nikimpigia pia pick. Kwanza anaandika line busy.
Hiyo ni terrible situation. So nikuulize, like wewe, have you moved on from that?
Siwezi move on. Mimi hadi sitaipenda, aki sitaipenda. Kama demu anaweza fanya hivyo.
Unasema hivyo na you're only 21.
Sitaipenda. Hata 921 ni sawa tu, lakini sitaipenda. Nilikuwa nimependa huyu demu na roho yangu yote. Yeah, nilikuwa nimempenda.
Uliona advices zenye wase walikuambia hapo kwa comments?
Niliona kaa nne hivi.
Walisema you deserve better, wengine of course wanamsupport. So but the problem is ama the thing is tulikuwa tunataka msolve situation ama hiyo situation yenye mlikuwa in, hatukuwa tunataka mbreak up.
Sasa unajua like hapo hakuna kitu tulisolve hapo. Mimi niko sure hakuna kitu tulisolve. 'Cause if kutoka tu hiyo siku, hizo 4 days zimepita, imagine hajai kuja like hatuonani.
What do you feel like ataweza taka kurudi tena ama that's it?
Yule mimi niko sure watu watarudi, lakini pale ananiona nimemiss. Arudi tu, arudi tu hadi kama tunaweza tu watoto man, arudi tu.
Umemiss na hadi after hiyo scandal yote?
Mimi nimemiss. Na feel like tu niko kwa hiyo nyumba, niko tu peke yangu man.
Niko like acha niseme.
Na sasa unacope aje na hiyo situation ukikaa peke yako kwa nyumba?
Sina kwambia huwezi kaa peke yako. Je, unaona unafikiria tu angekuwa pale anapika, unaona? Angekuwa hapa hivi ananishikashika chest man. Huwezi imagine. Lakini sasa naye ako na Maxwell.
Eh. Eh. Na uko sure?
Lakini Maxwell niko sure kuzinajaribu kuwapiga wote wawili, nilisikia kuna Maxwell, lakini huyu Maxwell nikamshika, bwana namvunja.
Mm.
Hata kama ni mrefu nitamvunja. Mungu moja.
Ati dakika ni mrefu, by the way alisema wewe ni mfupi.
Sipia ni mfupi lakini unaona kinashindwa na madem. Nyi madem nyinyi ni watu wabaya.
Mm.
The time tulikuwa tunapatana si kwa mfupi.
Mm.
Nilikuwa tu mtu normal. Kwanza alikuwa ananiambia the longer the monkey, the shorter the monkey, the longer the tail. Sasa hii nani nimekuja nikakuwa mtoto.
Eh.
Ni sawa.
Wewe ulifeel aje venye unaambiwa unashinda ukiambiwa wewe ni mtoto nini nini?
Aje niambia hiyo siku ndo aliniambia, lakini nilikuwa na feel like mimi nilikuwa najua ni jokes. So mimi kufika kwa gate namwambia, oh, at least tumemaliza hiyo situation.
Mm.
Sasa tunaweza rudi normal. Tunarudi normal na nani? Tunarudi normal. Hey, namwambia be, acha hizo, acha hizo, leo una venye watoto tuangalia. Unataka nani be mtoto mdogo? Sasa udem. Ni sawa. Shaniz. Shaniz, Shaniz ni shetani, ni sawa.
Wow. Alikuhurt.
Hata kuniata alinivunja.
Ulilia?
Ni wewe unaweza kosa kulia? Nakwambia nililia.
Si wanaume hawaliangi.
Hivyo ndio venye mnasemanga, lakini sisi tunaumia. Wale mwanaume lazima tualie man.
Eh.
Hata kama mwanaume liangi, nililia man, nikitry tu kuimagine venye alikuwa mrembo.
So hiyo relationship yako ilikuwa ya kwanza ama?
Si ya kwanza but hakuna yenye ishai go smoother na sweet venye hiyo. Lakini si ya kwanza.
Mm. Mm. So like wewe ulikuwa unapenda qualities zake venye ni mrembo, venye ako
Yeah, kwanza venye alikuwa mfupi tu kama mimi tu. Yaani huyu dem alikuwa amenibamba.
ati alikuwa mfupi kaa wewe.
Yeah, huyu dem alikuwa amenibamba.
Eh.
Alafu alikuwa mromantic. Hizo ndio vitu alikuwa ananibamba tu nazo.
Mm.
Lakini sasa naye yuko.
Ah. Kai. So do you feel like maybe kama hangekuja kwa kutuongelesha bado mngekuwa sawa?
Mimi niko sure tungekuwa sawa. Lakini sasa siwezi sema ati mnaniharibia ama mliniharibia cause yeye na Maxwell wa kwanza si ati wameanza saa hii.
Eh.
Juu yenyewe singejua pia mimi ananiplay.
Mm.
Yeah.
Wa?
So which anaeka mimi ni mtoto ndo aniplay. Yeye anajua jua amenihat. Pia mimi alikuwa ananikosea kumbe.
Mm.
But mimi hata kama ananicheat na Maxwell, mimi naweza kubali tu hadi aturudi tu. Mimi siwezi fikiria hizo na Maxwell. Na naweza hadi kubali kwa side chick.
Ati wewe uko side chick?
Naweza kubali kwa side chick. Juu yenyewe yeah.
Sasa vijana kwani wanakwanga side chick wadau, hebu mniambie.
Mimi naweza kubali tu.
Vijana wakwangi side chick.
Naweza kubali basi aniweke tu like
Ukuwe side nigga.
oh, ni side nigga.
Eh.
Nikuwe tu side nigga wake.
Ukuwe side nigga na unampenda, si kama unapenda mtu unafaa.
Sasa ako na Maxwell, nitafanya aje?
Sasa utavumilia kuwa na mtu mwingine na wewe bado?
Ako huyu dem mimi naweza vumilia man. Juu nilikuwa nampenda, mimi naweza vumilia. Mimi naweza kubali hadi anicheat nifanye but tukue tu na yeye like nikuenge tu namuona.
Wa. He.
Mimi naweza kubali.
Kwani ulikuwa unampenda aje?
Nilikuwa napenda huyo dem.
Ama kwani bado unampenda aje saa hizi wa?
Imagine bado nampenda like sifikiri kama inaweza toka kwa roho yangu. Sifikiri but siku yenye itakuja kutoka naambia Mungu tu asante. Niishie tu. Huyo dem nilikuwa nimempenda like mamangu nilikuwa nimemintroduce kwa family member wangu wote.
He. Na hiyo 2 months ushamuintroduce?
Man, eh. Nilikuwa nakujanga nampeleka kwa mokoro, na wanajuana, anapika, tunakula pamoja, tunasherehekea, unaona?
Mm. Mm.
Then sasa hii naye ananiita mtoto mdogo, ati sina ndevu, juu tu ya ndevu.
Wa. He, maybe yeye hakukuwa anakupenda, si ndio?
Sasa siwezi jua, maybe alikuwa ananipenda. Wanasemanga kasi kitu si yako, si yako. Kwa yangu, ni sawa tu.
Wow. Hey, so like apart from that, your scandals za relationships, what do you do?
Mi kwanza bado sitarudi job, mi sirudi, bado siko job.
Mm. Mm.
Nitapumzika kwanza tu nitoe kitu kwa akili.
Mm-hmm.
Nitulie tu kwanza like 2 months hivi. Hadi Christmas, ameniharibia kwanza msimu wa Christmas, ameniharibia Christmas na vile tulikuwa tuna plans man. Tulikuwa tuna hii plans hii Christmas. Hii Christmas tulikuwa tumeweka ikuwe kubwa, ameniharibia mpango man. So like February hivi naweza rudi saa job, naweza rudi form.
Mm.
Naomba tu Mungu ifike February nirudi form.
Mm. Wow, okay. Well, I hope uta feel better. This is Malaria here, guys. Mumu encourage pale na niliona by the way watu walikuwa na encourage sana.
Asante kwa watu walinipea ma encourage man, lakini mtu mwenye amemuona tu bado nampenda.
Mm.
For real mi bado nampenda, naweza fanya kila kitu.
Mm.
Bado nampenda, arudi tu tupendane, tuishi pamoja.
Mm.
Mi nampenda.
Ah, sawa. Tutajaribu kumtafuta tuone kama mtaweza rudiana or something, but hey, hebu tutasikia from Wambo what she has to say about this.
Mtafuteni. Tafadhali tu, yeah.
Guys, tell me what you think about situation ya Malaria right now. Juu sasa Washaachana na dem yake. That's been it for me, and as always, giving up should never be an option. Bye.